Uhai wa kiroho wa kiahera, wanakula supu tu katika 2 Qur'ani 154. Msifikiri wamekufa wale, wako hai kina marehemu Swalehe wale. Mungu anakataa kabisa, hawajafa wale. Kwa hiyo hiari yako upiganie au usipiganie. Na ukipigania dini, Mungu anakuambia nakufuta madhambi yote, kwa sababu naogopa siku ya kiyama kukuaibisha. Makafiri wakikuta kafiri huyu ndio aliyokupiga bunduki, umekufa kwa ajili ya dini, halafu na yeye anakukuta wewe uko pepo, uko motoni. Sasa anakuambia haya, kule duniani nimekuua, umekufa kwa ajili ya Mungu mmoja. Leo Mungu gani aliyokuweka hapa motoni? Sasa kasome kuanzia Surat Al-Imrani aya 190 hadi aya ya 200 pale, mpaka akatufundisha dua la kuomba. Mwenyezi Mungu anasema wale waliopigania dini ya Mwenyezi Mungu haramu kuwaweka motoni, siwaweki, kwa sababu nitakuwa nimewaibisha na nimewafedhehesha. Lakini wapi aya hizo zote zimeanguka chini. Vita viwe Mwembe Chai. Mama Imwali, leo nipikie ugali huko Mwembe Chai, wamekuchokoza wenyewe. Allahu Akbar. Anaswali nyumbani, Mwembe Chai kula wamechokoza wenyewe. Tumswalieni Mtume wa Islam. Kwa hiyo tuache uoga. Wallahi, anayetua uoga huyu yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wan nas. Huyu bwana huyu uoga, utakufa utakufa. Basi uoga tu kutuweka uoga basi. Huyu tena, hizi aya mnazisoma vizuri kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ewe ndio, yani wewe ndio Mola wa watu wote, tulinde huyu na ibilisi anayetia wasiwasi ndani ya mioyo yetu katika majini na watu. Lakini je, wasiwasi hiyo hatuna sie? Kama tusingekuwa na wasiwasi sie tusingepigania dini? Sie tunayo, na ibilisi katutawala ndani ya nini? Ya mioyo wetu, na kila saa anatutia wasiwasi, je, tutakukamata wewe, we takufa. Kwa hiyo watu tayari wasiwasi, ibilisi katutawala ndani ya nini? Ya mioyo yetu. Na hizi aya tunazisoma kabisa, kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yani atulinde na shetani anayetia wasiwasi ndani ya nini? Lakini wapi, ndio katawala baba. Ibilisi ndio anaongoza hii mioyo. Laiti kama wasiwasi ingetutoka basi tungelishinda. Si mmenielewa Waislamu? Na ndio maana kutoa masomo kama haya wazee wetu, mimi lazima kidogo na vitabu kwa wakati ule, imani nilivyokuwa bado, wallahi nilikuwa vitabu hivyo naviogopa kuvisoma, imani ilikuwa bado. Siku moja nikamwambia ndugu yangu Joseph Maganga, yule aliyosilimu Yusuf Maganga, nikamwambia Yusuf Maganga, si unajua kuna vitabu tumevisoma vya siri kule tukiwa katika Ukristo. Sasa utaona, unaonaje tuwasomee Waislamu? Ambia wa utakamatwa. Nikaona huyu waswisu fi suduri nas kesha ingia ndani ya nini? Ndani ya moyo. Nikaona huyu mimi niachane nayo, mimi nijitose peke yangu, halafu Mungu ndio atanilinda. Basi inshallah zawadi hiyo lazima niwaleteeni ili wote tuwe pamoja kushikamana, ili sasa tuelewe mbinu gani waliofikia makafiri mpaka kutufikisha hapa tulipo. Tena katika historia hiyo naitoa haya hapa hapa Tanzania, na ili muelewe namna ya mifano ya wanyama, basi kamwangalieni kuku ambaye, ili nikimaliza mfano huu sasa niingie kwenye vitabu moja kwa moja, na atakayeondoka kusema kweli atakosa kidogo mambo fulani yana mazingatio kiasi fulani. Inshallah Mungu ajalie kheri tuyasikilize, au sio Waislamu? Bas kuku, ili tuidhihirishe ile aya, mna mfano mzuri wa kuiga kutokana na wanyama. Kuku anapotaka kutaga mayai yake anajua jogoo keshanipanda na tayari tumboni mwangu mna mayai, basi anatafuta sehemu ya kutaga mayai yake. Basi awe, wallahi mimi sijamuona kuku atage katikati ya chumba, anatafuta sehemu kama ile kule pembeni kabisa, anajua huku mwanadamu hapiti, anayataga mayai yake pale, anayataga mayai yake mpaka anamaliza. Akishamaliza tayari anajua sasa tumboni mwangu mayai yamekwisha, niyalalie. Anayalalia yale majuma matatu au majuma manne, anajua tayari humu yaili hapa mtoto ni kitoni, kitotoa kifaranga kinatoka, anatotoa kifaranga kinatoka. Kikishatoka kifaranga, kikipata upepo tu Kinaondoka saa hiyo hiyo, sio mimi na wewe tubebwe kutoka Muhimbili huko. Yeye saa hiyo hiyo kikitoka tu tayari na hapo hapo na kutembea. Basi wallahi vile vinamzunguka vile, anatotoa. Basi kwa uwezo wa Mungu mayai mawili au matatu kuku anayaacha. Anajua kwa uwezo wa Mungu nikipasua mimi mtoto sipate huyu. Sasa wewe mwenye akili, mawazo na ufahamu utaona, huyu kuku mbona kayaacha mayai haya, ngoja nipasue, linanuka, utaliita yaiviza. Kuku kajuaje? Kajulishwa na nani? Kama ukipasua mtoto hayumo, kajulishwa na yule nini? Nyinyi Waislamu tuna mfano mzuri wa kuiga kutokana na wanyama. Mimi nawaambieni elimu hiyo, elimu ya viumbe kaiangalieni hiyo. Hey. Basi kuku yule anachukua vifaranga vyake vile tayari anaenda navyo jalalani, anatafuta chakula. Akishatafuta chakula tayari anavitafutia vitoto vyake, akikipata ana kama kimende au kipanzi kile au kinani, anawaita watoto wake, njoo njoo njoo, wanamjalia na wanakula. Wakishakula tayari pale balaa sasa, we muone, huyu kuku anapata tabu. Kwa nini anapata tabu? Ngoja nimsagie vichenga chenga, huenda ikawa nimpe asipate tabu kwenda jalalani kutafuta kuhangaika hangaika. Msagie vichenga chenga vile, au chenga za ubwabwa au mchele ule au mahindi, mwagie wale watoto wake wale. Basi wallahi atadonoa vitone vitatu au viwili, anawaita watoto wake, alafu anafukia kile, anasema cha kupewa sitaki, natafuta cha kwangu mwenyewe, watoto wale kwa riziki yangu au jasho langu mwenyewe. Yani kile anafukia kilichokuwa kizuri, kile anafukia, anapekua chini, hata kwa pengine hakuta hata kitu. Sasa wewe mwenye akili, mawazo na ufahamu utaona, huyu kuku vipi? Mbona mimi nimempa chakula kizuri hiki anafukia? Hapana, anatafuta jasho lake mwenyewe ili watoto wale kwa riziki yake, hataki cha kupewa. Bas wakati anatafuta riziki yake, aje koo lingine sasa ambaye lina vifaranga, lina vifaranga vya kuku. Halafu kile chakula alichotafuta yeye, vifaranga vya kuku vikimbilie kile chakula, vichanganyike na vile vifaranga vyake, ili vile vile chakula. Wallahi tumuite profesa aliyesoma mpaka Ulaya pengine au mpaka huko Misri wapi, tumuite tumwambie, bwana, hivi vifaranga vina rangi moja, hiki chekundu, hiki cheupe. Sasa hivi vifaranga vimechanganyika, hebu bagua vifaranga vya huyu mpe huyu na vifaranga vya huyu mpe huyu, kama ataweza. Lakini kuku anajua vile vifaranga vyote, pengine vyekundu, vyeupe, vya njano, lakini vikichanganyika anajua hiki kitoto chake, hiki sio kitoto chake. Tena vyote makamu sawa sawa, anakidonyoa kile si kitoto chake, donyo, nenda kwa mamako akakutafutie chakula. Wallahi mimi nakwambieni, nyinyi chunguzeni hayo. Sasa huyu kuku kajuaje na rangi moja? Ana akili gani kuku huyu? Mbona mtu mwenye akili, mawazo na mfahamu, tumkimchanganyia vile hawezi kubagua vile? Anafahamishwa na yule aliyemuumba, anapata direction moja kwa moja na nani? Na la ilaha illallah. Mtake ndio hivyo hivyo, msitake ndio hivyo hivyo. Bas kuku yule balaa aje mwewe sasa kutaka kuchukua vifaranga vyake, basi atakubali kufa yeye kuliko vifaranga vyake. Nyemewahi kumuona mwewe kaja alafu kuku kakimbia vifaranga vyake kawacha watoto wake? Mawe. Atakubali kufa yeye vifaranga vyake vipone. Tunajifunza nini Waislamu kuhusu kuku? Labda nipafafanue hapo ili kila mmoja akamchunguze kuku namna anavyoishi, apate elimu ya kujifunza ili aende peponi. Liangalie janadamu lenye akili, mawazo na ufahamu, limepewa muongozo Qur'ani. Mungu akawaambia hivi katika Qur'ani, au akatuambia katika Qur'ani, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo anayefanya nini? Anayewalisha hawa watoto au anayetupa nini? Riziki. Lakini janadamu lenye akili, mawazo na ufahamu anajua tumboni mwangu mna mtoto na yule